Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni muda mrefu sana msanii Jaguar ambaye alikuwa amejihusisha zaidi kwenye upande wa siasa kama mbunge wa jimbo la Starehe nchini Kenya, alikuwa hajajihusisha na muziki na muda wote alikuwa akiutumia kuwatumikia wananchi. Naweza kusema ni zaidi ya miaka 5 alikuwa hajaachia kazi yote ya kimuziki, lakini kwa mwaka huu kuelekea uchaguzi mkuu kwa nchini Kenya tayari kupata nafasi ya kuendelea kugombea upande wa jimbo la Starehe. Na kitu kizuri, mashabiki wa muziki ambao walikuwa wamemiss msanii Jaguar siku hii ya leo ameweza kuletea zawadi mpya ama bidhaa mpya upande wa masikio yao baada ya kutangaza rasmi kuwa amerudi kwenye muziki na kuja na kazi ya kwanza ambayo ina maadhi ya muziki wa Injili. Kazi hii inaitwa Nitume, na hapa ameshirikiana na Ambassador. Hii ni kazi kama nilivyokuambia ina maadhi ya kiinjili, yani tunaweza kusema ni wimbo wa dini na hata maudhui, yani upande wa uandishi walichokiimba Ambassador pamoja na Jaguar kinamaanisha kabisa huu ni upekee ambao amekuja nao msanii Jaguar. Na kama unavyofahamu, msanii Jaguar ni msanii wa Kenya ambaye maudhui ya kazi zake nyingi huwa ni za kipekee sana. Kwa mfano, Mwaka Wangu, kile ambacho alikiimba ndani kwa inspire watu, nakumbuka Kigeugeu na kazi zingine ambazo alizitoa way back na kufanya vizuri. Lakini kwa huu ujio unaweza kudhani kabisa msanii huyu sio kwamba alikuwa amejiweka pembeni na muziki, huenda kutokana kuwa tunamfahamu kama msanii licha kwamba alikuwa akijihusisha na upande wa siasa, lakini muziki unaonekana kabisa upo kwenye damu, kwani spirit, energy, lakini pia kipaji ni kile kile. So wimbo huu umetoka rasmi na unapatikana YouTube, umetoka hii leo, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alisema hivi baada ya kazi hiyo kutoka kwamba nimeiachia single ya kwanza mpya inaitwa Nitume baada ya muda mrefu sana kupumzika kwenye game, na nimeshirikiana na ndugu yangu Ambassador kutokea Uganda. Inapatikana kwa sasa upande wa YouTube. Nameless amekuja kushusha emoji za moto akamwambia rudi soko mheshi ngoma noma, akaweka pia emoji za moto. Goodluck Gozbert akashusha emoji za moto, na mashabiki pia wameweza kuvutiwa na comeback ya msanii Jaguar. Na mashabiki pia wameweza kuvutiwa na comeback ya msanii Jaguar. So unachokuwa tufahamu, Jaguar pamoja na Ambassador wana kazi mpya ya Injili. Hii ni single inaitwa Nitume. It's your time now. Hii hapa ni SNS Media.